Hill News, na hapa tuko katika wilaya ya Kigamboni, na hapa tuko na mwekezaji ambaye anaisapoti sana wilaya hii ya Kigamboni kwenye swala zima la kuweza kuiwezesha manispaa na wadau tofauti. Amrani Zahoro, wengi wanamfahamu yeye ni nani. Kazi kubwa anayoifanya ni mfanyabiashara wa vifaa vya ujenzi, pia amekuwa akiziwezesha manispaa kadhaa katika jiji la Dar es Salaam. Na hapa tuko tuweze kumsikiliza machache ambayo yeye binafsi anayoyatupe. Siri ipi ambayo anatumia yeye kama Amrani kuwa na jina kubwa? Maana tunaona hardware zake Kigamboni zimeweza kupamba moto. Ndugu yangu Amrani, habari yako?
Nzuri, salama.
Salama kabisa.
Habari za leo?
Safi kabisa.
Ndio.
Kwa ufupi tu tulikuwa nataka kufahamu kwamba Watanzania wanataka kufahamu kitu gani kikubwa kilichokupelekea mpaka wewe kuja kufungua hardware na zikakuletea mafanikio.
Ndio.
Kwa jina mimi
Mimi kwa jina naitwa Amrani Salum Zahoro, ni mkazi wa Kisiwani. Tulijipeleka huku kwa sababu wale wengi sana wapo katika sehemu za ujenzi kama raia kawaida, vile vile tunahudumia maana ni taasisi za serikali, ni taasisi tofauti tofauti. Tukiwa tunapata changamoto tofauti tofauti, lakini tupo katika namna uhangaikaji.
Tumeona kuwa umekuwa ni mtu ambaye unaisaidia sana manispaa ya wilaya ya Kigamboni kwa kutoa vifaa vyako inapokuja miradi ya boost. Je, wilaya nyingine wakitaka kufanya hivi na wewe, je, milango ikoje? Milango iko wazi au jambo likoje?
Milango iko wazi kwa sababu sisi ni kutafuta wateja, na mtu yote kwamba anapopata wateja hamna namna, lazima kufanya nao kazi.
Labda mara nyingi wale wengine wanaokuja huwa wanaomba nini kutoka kwenu? Wanapokuja manispaa zinapokuja zinaomba nini kutoka kwenu? Ama kutoka kwa kuomba mkopo tuseme. Bwana, tunahitaji utupelekee vifaa fulani katika site yetu. Unakuwa unachukua pesa kwanza au mpaka jengo liishe? Na je, vifaa vyote vinavyojengewa vinakuwa vinatoka kwako au vinatoka wapi?
Vinatoka kwetu. Wapo ukizungumzia wa ni serikali au watu binafsi?
Serikali kwanza.
Serikali ni kwamba tunawapelekea sisi, tunaanza sisi kuwapelekea material. Naona mpaka tunafikia asilimia fulani, mara nyingi anakuwa anatuandikia cheki. Naona baadaye hapo tunapeleka tena material mbele yake tena wanatulipa, tunakuwa kwa awamu kwa awamu. Kwa sababu serikali mara nyingi sana utangulize mwanzo ndio wakulipe.
Kwa umeshakuwa mzoefu mfano kufanya kazi na serikali.
Sana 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 tu.
Kwa hiyo popote utakapopokea tenda ya serikali kwako hakuna tatizo.
Tunafanya kazi, haina shida yoyote, tunafanya kazi sehemu yoyote.
Haina shida yoyote. Mkurugenzi wa wilaya ya Kinondoni, mkurugenzi wa wilaya ya Temeke, mkurugenzi wa wilaya ya Ubungo. Hii ni fursa kwenu. Ni mwekezaji ambaye amejitoa kwa Kigamboni, amekuwa akifanya vizuri sana. Hata mkiwauliza wahusika wa wilaya ya Kigamboni watawapa ujumbe mkubwa kuhusiana na mwekezaji huyu, yale ambayo anayoyafanya.
Tunakaa chini tunakubaliana, labda hii mradi labda una milioni 300, na tunaweza tukapeleka labda milioni 60 mpaka 70, tukafanya malipo hayo kwanza, tukapata labda asilimia fulani, tukaweza kuendelea. Tukimfikia pale tunaingilia tena.
Najua katika taifa la Tanzania watu kama hawa ni wachache sana ambao wako tayari kutoa fedha zao kwa ajili ya kuweza kuwezesha, kwa sababu anawezesha jengo kuanzia chini, kati, mpaka linakuja kusimama, mpaka anamaliza, vifaa vyote vinatoka kwake yeye kama yeye. Hawa ndio wale watu ambao wanahitajika katika taifa hili na watu ambao wanahitajika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba lazima tuwe na Watanzania wazalendo. Ni mfanyabiashara lakini pia ni mzalendo. Sasa neno lako lipi kwa wakurugenzi wa manispaa wote na wengineo tuseme? Neno lako kama mfanyabiashara.
Neno letu sisi tunataka support, kwa sababu support ndio inatusaidia sisi kufikia malengo, kwa sababu bila support hauwezi kuna nini. Kwa sababu tunafanya kazi na kama unavyofahamu wewe tuna changamoto nyingi unazielewa, sio za kuzika hadharani, lakini kubwa ni ushirikiano wa pamoja tunafikia kamati.
Labda neno lako kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu miradi yake, unamwahidi nini wewe kama mfanyabiashara?
Mheshimiwa Rais tumefurahi sana sana sana, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye kajitolea katika sekta ya nani hii ya elimu. Kweli kajitahidi sana sana, nampongeza sana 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 mheshimiwa. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu sana na aweze kufanya mambo yake sana sana sana, kwa sababu Bila hili sisi kama wafanyabiashara tusingeweza kufikia hapa, lakini tunashukuru kwa kweli tumefanya kazi kubwa nyingi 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 sana, shule tofauti tofauti zaidi ya 7 8 mpaka sasa hivi tumefanya kutoka mwezi wa 5 huu mwaka huu.
Hili jina langu naitwa Ahmed Kombo, lakini tuweza kumsikiliza mwekezaji ndugu yetu Amrani Zahoro na ni namna gani yuko tayari kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Pia yuko tayari kumuunga mkono rais, yuko tayari kuunga mkono serikali, ila kikubwa anawakaribisha wakurugenzi wote, anawakaribisha watu wote muje katika ofisi zake muweze kuingia nayo bia aweze kufanya kazi. Ni mtu ambaye amecreate kitu cha aina ya peke yake. Kikubwa ni kujitolea na kuweza kuja kufanya kazi kama hiyo. Niseme asante na kwaheri.